Bwana, hii ni W News ya Wasafi Media ikiripoti kutokea hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Na leo kikubwa zaidi kilichofanyika bungeni, serikali wametoa kauli yao ya kufuta tozo za kibenki na zile za kisimu. Na kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba. Na haya ni baadhi ya maoni kutoka kwa wakazi wa Dodoma wakizungumza kuhusiana na kauli ya serikali. Wao wamepokeaje na namna gani ambavyo walivyokuwa na shauku kuhusiana na swala hilo. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na hii ni ripoti kamili, wananchi wakizungumza kuhusiana na tozo ambazo zimefutwa. Kwema kabisa, unaitwa nani?
Ninaitwa Lei Kajimbwa, mkazi wa Airport Dodoma.
Okay, bwana, leo Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba ameweza kufuta tozo ya simu na zile za kibenki. Ni kilio cha Watanzania wengi walikuwa wakilalamika kuhusiana na tozo na tozo na tozo. Leo naona mambo yamekuwa shwari. Pengine kwa upande wako umeipokeaje hii?
Mimi kwa upande wangu na upande wa Watanzania wote, hilo jambo ni zuri, sababu tulikuwa tunalalamika sana, hususan wazazi wetu vijijini, ukitaka kumtumia pesa, pesa inakatwa nyingi. Kwa hiyo naomba hilo itakuwa ni hatua nzuri, na ni kweli serikali ya Mama Samia imesikiliza kilio cha Watanzania na wizara husika imeifanyia kazi. Kwa hiyo kwa sisi yani tunashukuru Mwenyezi Mungu, yani tunamshukuru kwa kuchukua uamuzi huo kuwapunguzia Watanzania mzigo, sababu tulikuwa tuna mzigo mkubwa sana tena sana. Huo mzigo wa tozo ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Na huu ni mwanzo tu ambapo serikali leo ameweza kutoa kauli hiyo bungeni. Pengine unatamani kitu kingine kipi serikali wakifanye ili kuweza kupunguza ukali wa maisha ya Watanzania?
Mimi cha muhimu labda naomba ni kuwasikiliza sana Watanzania, kwa sababu kuwafanyia research Watanzania ambao tunaishi maisha ya chini. Ujue wanaumia ni watu ambao wanaishi maisha ya chini, sio watu wanaishi maisha ya juu. Hao wanaishi kwa $1 kwa siku, yani hawa ndio wanapata shida sana. Kwa hiyo ni hatua nzuri, tunawapongeza serikali na bado tunaomba kwamba waangalie kingine vikwazo ambavyo vinawakwaza sana Watanzania. Hata kwenye masuala sasa hivi ishapunguza matozo kwenye masuala ya ardhi na kokote, waingie waangalie. Waingie waangalie, kama unaenda kumpimia mtu kiwanja basi mpimie mtu kiwanja, mpe ofa, ukishampa ofa mdai akulipe, sababu tayari inakuwa ofa ni mali yake.
Mimi kwa majina naitwa Frank Laurent, ni mkazi wa eneo la Ntyuka.
Ni mkazi wa wapi hapa Dodoma? Okay.
Ndio.
Bwana, serikali leo ametoa kauli pale bungeni kupitia Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba kuhusiana na ufutwaji wa tozo ya kibenki na zile za simu. Pengine umeipokeaje ndugu yangu?
Kwa kweli mimi pamoja na wananchi wengine wa Tanzania wenzangu nafikiri tutakuwa tumeipokea vizuri, na inawezekana katika hali yetu sisi watu wa kipato cha chini ndio ilikuwa inatuumiza sana, lakini sasa hivi kama wameshatoa hiyo tozo kupitia kutoka kwenye simu au kutoka benki kuja kwenye simu, na itawasaidia zaidi watu wa hali ya chini, wale ambao wanatumiwa pesa labda 10,000, 20,000, alikuwa akitumiwa 50,000 hawezi kutoa 50,000, lakini kama tozo imetolewa basi nafikiri wananchi wataifurahia sana, na ni vizuri ingekuwa hata serikali ingetuambia kipindi ambacho waliiweka tozo mpaka hivi sasa wanaamua kuifuta.
Okay.
Je, kuna makusanyo gani yamepatikana, kiasi gani cha mapato kimepatikana mpaka wameamua kutoa, au ni kwa sababu ya kelele za wananchi? Tuelewe.
Okay, kwa hiyo unataka usikie kauli ya serikali ni kiasi gani ambacho wamekivuna kupitia hizo tozo?
Manake wananchi wengi wale wa kipato cha chini tulikuwa tunaona kama tuna zile hela tulizonazo ndogo inachukua serikali. Na kama kweli serikali ilikuwa inachukua kwa ajili ya kutuhudumia sisi wananchi katika miundombinu na nini, lakini watusaidie basi miradi ambayo wameilenga ya kimkakati kupitia makusanyo ya tozo, basi waweze kukamilisha miradi kwa wakati.
Serikali leo wamepunguza tozo.
Sawa kabisa, lakini sasa mna haraka, watoto hawajala, wanatoka shule, wajukuu inatakiwa wakapikiwe.
Umeisikia lakini. Wewe kuna tunatembea. Sawa, lakini tozo ndo zinahusika kwenye masuala ya chakula mama.
Mpeni kijana mwenzenu.
Eti dada, unaitwa nani?
Naitwa Teresia Haule.
Teresia, mkazi wa wapi hapa Dodoma?
Mimi nakaa mtaa wa Mpamaa.
Sawa, umesikia serikali leo kuhusiana na kufuta tozo?
Kwa kweli sijasikiliza kwa sababu nilikuwa sijaangalia taarifa habari, kwa sababu nilikuwa niko kwenye mishemishe zangu za kutafuta riziki ya kila siku.
Na kama ikiwa pengine wamepunguza, wewe umeipokeaje?
Mimi nimepokea vizuri, nashukuru sana kwa sababu tulikuwa tunateseka, tukienda mjini vitu vimepanda bei, watoto walikuwa wanakula mlo moja baada ya milo miwili kwa sababu ya gharama ya vitu vilivyopanda. Kwa hiyo kama wamepunguza tozo tunashukuru, tunamshukuru sana na endelee kutupunguzia ili na sisi ambao wengine tulikuwa tuna maisha ya chini tuendelee kufurahia.
Okay. Okay. Sawa, unatamani kitu kingine kipi serikali waweze kukipunguza ili maisha yawe nafuu kwa Watanzania?
Yaani serikali ipunguze kwa mfano kama makodi kodi haya wapunguze ili angalau Kwa sababu kama ukiangalia kwenye mambo ya biashara haya nini tunaita makodi ya nani leseni za biashara hizi.
Majengo nayo pia umeizungumza hiyo.
Majengo Basi kama ni hivyo wametupunguzia sawa. Ni hicho tu.
Okay.
Tunashukuru sana.
Sawa, asante sana.
Sawa, asante sana.
Okay.